Na kwa sababu mimi namwakilisha waziri wangu, naomba tuuridhie kwa hapa Mbeya, kwa mkoa wa Mbeya, na naamini watoa huduma mnanisikia vizuri, badala ya kumaliza tarehe 5 tumalize tarehe 10 katika mkoa wa Mbeya. Kwa kuwa tumeongeza sasa siku badala ya 10 kuwa 15, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nieleze kwamba tulikuwa tumepanga awali kufikia kata 10 kwa kila halmashauri, lakini pia kila kata hiyo tungeenda katika vijiji au mitaa mitatu, hivyo kufanya kata 10 na vijiji 30 au mitaa 30. Kwa maelezo haya niliyotoa, maana yake tutaongeza upana wa kazi yetu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba wizara yetu tutaendelea kutoa elimu ya uraia lakini na utawala bora kwa viongozi katika ngazi zote kama nilivyosema, na tunaomba sana viongozi wetu kwa maana wakuu wa wilaya mtusaidie kuhakikisha kwamba elimu inaenda kwa kila ambaye anastahili kupata. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kwamba wewe na meza kuu, wananchi wa mkoa wa Mbeya, tunaposema huduma hii ni ya bure, tutambue kwamba serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, imechangia fedha ili kufikisha huduma hii bila wananchi kugharimia wenyewe. Hivyo huduma hii inatolewa bure kwa wananchi ili waweze kufahamu haki zao, wajibu wao na waweze kudai haki zao kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma hii itaendelea, na mimi kwa niaba ya wizara niombe kujulisha kwamba ni msingi wa haki kwa watu wasiokuwa na uwezo. Ni vema kila mdau akashiriki kuhakikisha wananchi wanaipata kwa uhakika na ufanisi na pia kwa haraka.